Na kwani umenitupa hapa? Kwa nini?
Unanikumbuka? Mimi ndiye niliyokuelekeza kuhusu maisha yako. Kuwa makini na maisha yako.
Kakaangu, kuanzia jana unasema tumbo linakuuma. Kunywa haya maji nimeyasomea, utapona kakaangu.
Mdogo wangu, tumbo na maji wapi na wapi? Maji nimekunywa tangia asubuhi, lakini wapi? Sasa unavyoniambia tumbo na maji, tumbo linaniuma.
Haya maji nimeyasomea kakaangu. Kuwa na imani utapona.
Sasa mdogo wangu, mbona unakuwa na imani potofu kama hivyo? Mimi nakwambia naumwa serious, tumbo linaniuma. Mbona kama unaona kama mimi ninatania, mimi sitanii, tumbo linaniuma. Sasa maji ya ndani na tumbo wapi na wapi?
Najua kaka, kunywa haya maji utapona kakaangu. Kwa uwezo wa Mungu utapona.
Wewe chukua maji yako. Sasa wewe wako nisipone uone nitakachokufanya.
Unapona kakaangu.
Mpaka nimepona. Sabrina! Eh? Mke wangu. Mke wangu. Tumbo limepona. Mke wangu.
Abe.
Tumbo limepona, njoo. Eh? Mbona kama siala, yaani maji nimepona tumbo. Wow.
Wewe nini?
Nishapona. Nimepona. Nimepona. Yaani mdogo wangu mimi kanipa maji. Unajua tangu jana usiku nimesumbuliwa na tumbo. Nimeenda chooni. Nimehalisha wapi? Lakini leo asubuhi nimekunywa maji kidogo wapi? Eti mdogo wangu kaniletea maji kidogo tu nimekunywa. Afu nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa siamini.
Hebu niache mie. Kwa hiyo kupona kwako mimi kunanihusu nini? Eh?
Sasa mke wangu, tangia jana tumbo linasumbua. Wewe mwenyewe ni shahidi. Jana tu tumbo linasumbua. Asubuhi mdogo wangu kanipa maji nimepona, nafurahia. Sasa mke wangu, mbona kama umekasirika, umepanic vipi tena?
Nimepanic na nahisi yule mdogo wako atakuwa ndo mchawi mwenyewe, kwa sababu jana umehangaika tumbo, leo asubuhi amekupa tu maji eti umepona. Kwa hiyo kama umepona,
Lakini mke wangu, mimi tangia jana tumbo linanisumbua. Leo asubuhi mdogo wangu kanisaidia. Amenisaidia sana mdogo wangu kipenzi. Lakini sasa nimepona mke wangu, inabidi ufurahi mke wangu.
Hebu achana na mimi.
Furahi kabisa. Sasa mke wangu sasa mke nani?